Argan. Kinachosubiri kwa sasa ni kipenga tu cha mwamuzi kwa ajili ya kuanzishwa kwa kabumbu hii. Naam, tayari kabumbu imekwisha anza kwa upande wa Lake Group wenye umiliki wa mpira, ikiwa ni mchezo wa kundi C, kundi lenye jumla ya timu tano. Kabumbu kwenye himaya ile, Jislam Faraji Hual ameshauweka mbele mpira ule, chezwa kwenye deep freezer ile, lakini bado umiliki ujao mzuri na anawekwa chini. Gamba Idi Faisi kika Gamba Idi na jukumu. Aya, piga mpira ule lakini unakwenda nje. Ndani huko na dhibiti kwa uzuri kabisa. Ibrahim Haji na pokonywa mpira, naweka kwenye nafasi mbele huko, anaikimbilia Prasio Fernandez. Yuko chini na mwamuzi tayari amekwisha iona, ameamuru free kick. Na kabumbu imeanza kwa kasi yenye kuridhisha sana. Aya, moja mbili tatu, amejaza ndani kule. Kaa kwa uzuri kabisa Idris Mgunya, mlinda lango wa Lake Group Football Club. Tazama hiyo, alifanikiwa kurusha katika ukuta na ukavuka kwa mpira upo kwenye box ya upinzani. Eneo la katikati hapo. Chezo tena kwa uzuri lakini dhambi amefanyika. Offside dhidi ya Lake Group. Yaani amekwisha jaza ndani, kuna cheza mlinzi ule. Kabumbu inatoka nje tena, faida kwa Lake Group. Cha kurusha Spiro Rwanda tayari amekwisha urusha. Gongwa na kichwa kwenye eneo la hatari, unaondolewa. Haya, piga shuti lile kwenye himaya ya Bruno Natal ni lao. Haya, Jamal Bamatraf kwenye himaya ya Bruno Natal. Timu tatu zinajihusisha na mafuta kwa namna moja au nyingine. Afroel na wauza mafuta kama ilivyo kwa Lake. Anaingia kwenye eneo la hatari, Gamba Idi anapiga majaro ndani huku. Haya, yuko pale na kabumbu Rajab Kanyama. Anachezwa mpira ule. Haya, jukumu hilo la Suleiman Saidi amekwisha ujaza ndani huku. Agongwa na kichwa lakini ni offside. Imekamatwa na mchezaji mmoja yuko chini, Rajab Kanyama. Weka sideway pass pembeni huku. Haya, Faizi yule anacheza kwa uzuri, Mohamed Shaban anaweka kwake Faizi, jaza ndani huku ka vizuri Idris Mgunya. Eneo la katikati. Haya, enda kuondolewa mpira ule kwa nguvu zaidi. Haya, bado anaendelea kucheza Aman Ali Chenga Mujarab, lakini anawekwa chini na faida kwa upande wa Lake Group Football Club. Tayari wamekwisha anza. Jazo majaro ndani huku. Ka vizuri, cheza kwa uzuri na Hemed Chambela. Haya, kwenye nafasi unawekwa, babatiza mpira ule bado kwenye himaya ya ATN Petroleum. Rajab Kanyama, Rajab Kanyama akiingia ndani kia kwenye nafasi mpira, cheza Mohamed Shaban, Mohamed Shaban weka ndani huku, ka vizuri mlinzi wa kati Ramia Juma anaondosha kwenye eneo la hatari, anadhibitiwa tena kwake Chambela Hemed. Jislam Faraji Huel anapita na mwaga majaro ndani huku, ka vizuri ya nini, achia mpira ule lakini umepita na umeokolewa kwa uzuri kabisa. Haya, tuone jeza tena majaro mengine, Rajab Kanyama gongwa na kichwa, cheza kwa uzuri kabisa Jamal Bamatraf na jukumu la kuondoa nahodha Kanyama anaondosha mpira ule Kelvin Kasano kwake Mohamed Faizi, jaza majaro ndani huku. Haya, nini, piga shuti ile, oh! Haya, back pass Mubarak Bakar, Jamal Bamatraf. Haya, kwenye himaya sasa anaondoka Hemed Chambela, Hemed Chambela anaondoka turning, lakini haya bado himaya yuko kwake mpira jaza ndani huko. Haya, pasi kisigino hiyo, piga shuti lile na udhibiti tena Idrisa Mgunya tayari amekwisha ujaza mpira ndani kule, gongwa na kichwa. Jamal! Haya, moja mbele tatu, amejaza ndani kule, nini, bumu inatoka nje na inakuwa goal kick. Haya, tayari Bruno Nata, kipyenga cha mwamuzi Mbarak Rashid kinasikika kikiashiria kumalizika kwa dakika zote 30 za kipindi cha kwanza, ikiwa ATN Petroleum wako pale wakisoma dua ile, ambao wenyewe wana alama mbili baada ya kwenda sare katika michezo yote miwili waliocheza, na tayari kipyenga cha mwamuzi Mubarak Rashid tayari kimeshaanza. Yanafanyika, anatoka jezi nambari 13 anaingia jezi nambari 17. Moja mbili tatu, najazwa ndani kule, gonga mtambaa panya, anatoka nje. Atuone, moja mbili tatu, chongo mpira ule, kaa kwa uzuri kabisa mlinda lango Idrisa Mgunya, jazwa ndani huku, cheza eneo la hatari, Clarence Mujarab Kenki, Robert Pius anaondoka na advantage, Robert Pius anaingia ndani huku. Robert Pius, oh. Tazama hiyo, Robert Pius aliutuliza kenda kufanya sliding tackle. Nasir. Haya, tuone Ramia Juma nini kitazaliwa. Haya, Ramia Juma anajaza ndani huku, cheza golikipa ule, clearance Mujarabu inaondolewa katika eneo la hatari, ikiwa na mazingira rafiki zaidi. Ingawaje ana michezo miwili mkononi, tayari ameshajazwa ndani huku, anacheza Jamal Bamatraf. ATN Petroleum eneo la katikati tena, kabumbu inachezwa, madhambi hayo yanafanyika na faida kwa upande wa ATN. Gisla Faraj, Gisla Faraj anaweka kwenye nafasi mbele huku, akiuwahi kwa uzuri kabisa. Plasio anacheza tena kwa uzuri, akiingia ndani ya boksi Chambela, lakini kwa goal kick. Group jezi nambari 6 anaingia kwa ATN, anatoka jezi nambari 15 ATN Petroleum. Hemed Chambela anakwenda nje. Robert Pius, Robert Pius anaweka kwenye nafasi ndani huku, anayekimbilia Spiro Rwanda, fullback ya kulia ya Lake Group, weka vipas ndani huku, ka vizuri Gislam Faraj, Jamal Bamatraf na setup nzuri kwa Maana Ali, yuko chini, madhambi yanafanyika hapo akiwa nyuma kwa jukumu la kuchukua mpira huu wa kutengwa. Jezi nambari 2 anaingia kwa upande wa Lake Group. 1 2 3 na ukuta kwa pale Jamal Bamatraf kwenye himaya ya Bruno Natal kwa urahisi pengine. Katikati wanacheza outer pass mbele huku kwake Idi Gamba. Idi Gamba anaingia. Idi Gamba cheza kuna mponyoka na anauwai tena Idrisa Mgunya. Cheza Rajab Kanyama mbele huku Idi Gamba. Idi Gamba na walinzi kichekecha anajaribu kupiga ndani huku. Goal kick kunajibiwa na kichwa. Na mkipenga cha mwamuzi Mbarak Rashid kinaashiria kumalizika kwa dakika zote 60 za mchezo huu.